Bado kutamani life ya mtu si fine.
Kweli.
Juu pale ghetto madingo ndo wamekaa fine, unaona?
Ndio wanaishi maisha poa.
Madingo ndo wanaishi maisha fine, unaona? Kishaangalia ule dingo hadi saa zingine umetulia tu hivi kasi watu tulifahamu, unapata watu wanapiga stori za dingo, unasikia?
Watoi.
Watu wanadai dingo fulani, dingo fulani kwanza hiyo ruku yake uchapaga. Natamani kuwa kae, natamani kuwa kae,
We. So anawa inspire. Inspire watoi.
Anakanikana inspire, unaona?
Eh.
Haina haja nikaele fine mtu wa mtu pahali, Ananiangalia anasema natamani kuwa kaa ule mtu. Ajue kitu mimi hufanya. Akikuja grow grow, Ajue ai mtu fulani huko gadingo. Unajua wenyewe ule big fish huko gadingo. Na baki yai. Ukienda kuingia udingo unaona ni kani mbaya, lakini unaona ai kule big fish fulani ufanyaga udingo na hadi wa leo wako. Ana survive. Yenyewe udingo simba.
Si mbaya. This is episode 4 of the Ghetto Crime series and of course ni season 3 na leo tutakuwa tunapiga story na one very young guy. Last time we did an episode of one guy who we did believe that he was actually the youngest gangster, lakini huyu alianza kuiba, alianza kusumbua watu akiwa na miaka 14. How are you doing, my brother?
Niko fine, doing good.
Uko freshi? Ehe, jitambulishe.
Naweza niita G3, jina la mtaa ni G3. Jina ya birth certificate ni Teddy, jina ya Kiislamu ni Kalman Rasir.
Kalman Russell. Kwa hiyo ulisilimu wakati ulibadilika, ukaamua kusilimu.
Mimi nilisilimu Wakati nikielekea kureform ndo niliamuaga kusilimu.
Okay. Yes. Okay, interesting. Nataka kujua history yako iko aje.
Jo.
I'm interested kujua kwa sababu unakaa mdogo au mtu ambaye ashaikuwa kwenye crime. Tell us your story.
By nature lola, by nature mtu anaona mimi ni mdogo.
Eh. Eh.
Hadi ilikuwa tukipatana na watu machoche na bakia. Hadi ana shughuli jo anaona ule hawezi fanya kitu kai.
Mimi mtoi kaa hiyo.
Hawezi fanya kitu kai hiyo.
Uh-huh.
Mimi nilianzaga crime hapo hivyo 2016.
Uh-huh.
Hapo sasa ndio niliingia kwa crime deeply after mother amepass.
Okay.
Mother vile mother alipass hapo 2016, ikabaki life imekuwa challenging kwangu pale ghetto pale Dando. Ndio nilichukuliwa na ma relatives. Na life ikakuwa somehow challenging, nimezoea life ya maparo, unaona.
Yes.
Budangu ametutoka, budangu sijuagi pale aliendaga juu alikuwaga somehow drunkard, unaona. Kabaki gini mimi na mimi ni survive tu kivyangu.
Vyako.
Kabaki mkikana relative, especially ka mother amepass ukijijuaga, inakuwaga ni ngumu muitishe kitu, inakuwaga kuitisha kuingia hapo ambie relative aje ni buy kitu fulani.
Kitu fulani.
Ni ngumu bado unaona ni ugumu juu hamjazoeana na yeye. Kabaki mimi ndio nipate ganji. Lazima ni stay
Ustep. Step wase.
hapo.
Eh.
Ikabaki hadi depression imenishika hivi vile nang'ang'ana kukatana na wizi. Lakini bado sina ati vile naweza jisaidia nisiibe, unaona.
Kweli. Yeah.
Na nilikuwa nishaingililia ma drugs.
Eh.
Ukitumiaga drugs na una do lazima tunaingia pale kwa scene, unaona. Kabaki nimepelekwa na muri wangu na rada ananiambia, siku hizi si lazima usumbuane na mtu na muibia, siku hizi unaweza ibia walevi. Unaona?
Oh, jua wako rada.
Jo yuko rada, hadi ukimuibia leo hadi kani neighbor wako kesho asubuhi mnapatana inakuwa akumbuki kitu.
Akumbuki.
Hadi kana nakumbuka naona nikaa nakumbuka nikaa kumbuki, unaona?
Nikaa akumbuki, eh.
Kabaki mimi nilianza hivyo na walevi. Walevi nilikuwa natoaga tu so tuanchwani. Ikienda sana ni so 5, unaona?
Eh, yenye iko kwa mfuko tu.
Kwa mfuko ukiangukia katenje umeangukia kamtululu, unaona?
Eh.
Lakini for that time sikuwa najuaga kuiba matenje, juu sikuwa najuaga nitachukua niuze wapi, unaona?
Nakupata.
Mimi nilikuwa nikishachukua tu kenye nimechukua maganji hivi. Mimi haja yangu ilikuwa ganji na kitu naweza chukua niende niuze. Sikuwa najuaga bado tenje naweza chukua iende mchai.
Okay. So umepatana na mwizi sahi. I mean na mlevi. Ulikuwa unamfanyia nini?
Mlevi kumwangusha hadi ni rahisi. Ndio ambao ushamshika umemdandia umemwangusha. Unajua akishaanguka ni mlevi, mguu hazina nguvu. Unabaki ndiye amke ni process. Sasa ndiye amke, mimi nishang'ang'ana, nimekuja nimemwekelea mguu kwa kifua, imekuwa ni aje? Mimi nishamtazua tulikuwa na mamurio wa.
Hiyo time nilikuwa game young, singewezaga kuingia shughuli one man, ilikuwa tu tunaingia na mamoro ile ya walevi. Kafikaga pahali kabaki tuko na mamori wangu, the more tuna grow na the more mahitaji na kuwa most. Kakuwaga ndugu, hatutaishi kwa walevi hadi nini? Kwa walevi tunatoa ganji, tunafaa tuchukue keja yetu. Sisi bado si ni wayoung, tunapiga hesabu ya kuchukua keja yetu. Unasema kwa walevi tutaishi hadi lini? Muri wangu akaniambia guy, bado matenje Ziujipa, lakini saa blanda ni kabla upate mstiri.
Zijipa.
So naona bado hatukuwaga na interest ya kuingia kwa matenje sana, bado tunaendelea na shughuli ya walevi hivi. Kabaki tukipata mlevi na tenje saa vile nilichanukaga hatuiachi. Unaona? Tunaenda at least tuna organize, tunatafuta mamurio. Hiyo time ilikuwaga ukipata tenje unatafuta mamurio wanajua wako deep kwa ile shughuli ndio kupeleke kwa broker. Ikafikaga pahali tushajuana na mabroka hadi juu hadi unanukisha hapo na kuna matenje za walevi kaa kinde hivi. Unapelekwa kwa broker, atakuwa unaona mara kadhaa juu ya ubwe pia ako shughuli.
Oh, shughuli. Na walikuwa wanazinunua na bei poa?
Hako nazinunua na do fine hadi tenje unatoka kwa mfuko wa mlevi, si ati bado ni tenje imesimama. Imedunda dunda, imepasuka pasuka kani touch. Ukitoka umetoka na kamtululu karondo hapo, unaenda unagusisha so tatu hivi. Na bado si do fine anatoa.
Kweli kweli.
Juu wenyewe bado anaona bado ni wakidi, hawana mahitaji mingi. Ikabaki tumejuana na mabroka saa fine. Tukipeleka tenje na tubaia fine. Unajua the more unajuana nao the more wanaona unaendelea kujua bei, unaona?
Kweli.
Ikafikaga pahali sasa ikabaki tuachane na walevi sasa. Unaweza chapa mugging. Mugging.
Mugging ni mtu yoyote.
Mugging ni mtu yoyote ile yenye mkidai tunatokea choche fulani. Nio choche tukitokea hakuna kumedimedi hapo. Wa kwanza tunapata hapo ndo tunavuka naye.
Hata kama ni nani.
Hadi kama ni nani, hadi kwa ni nani tushadai wa kwanza tunapata na yeye ni huyo huyo.
Na mlikuwa wangapi kwanza?
Baada ya tulikuwa tunaendaga wengi sana, tulikuwa tunaendaga wanne juu bado unaona tuko strong kivile. The more naendelea kugrow the more yani life inaenda nikaa inakaa tricky kwangu, unaona? Juu saa nilikuwa naibia walevi, sikuwa nikuwe mwizi. Nishajipata na nishaanza hiyo mugging, unaona?
Mugging, yeah. Na home hawajajua hii shughuli.
Home wako wanajua hiyo shughuli bado fine, unaona? Ni ile yenye hadi home mimi siwezi kuambia hadi wa leo nishaishi kwa ati ile shughuli imeus. Nimefika maeria. Ni shughuli nishaishi kwa ile yenye kausigi hadi watu wa area wakadungia ngote nje. Nishikwa go Huruma. Na Huruma nilishika go na murio wangu fulani, alikuwa anaenda kupiga koto lakini mimi sikuwa rada. Na ameniambia tunapitia hapa hivi. Nikigotea murio wangu hapa third floor. Nile ameingia na ameniambia wewe ubaki hapo kora, ubaki hapo kora dacha nimuite ni kama. Si kuingia mimi naonaga tu madha fulani ametokea ametinga genje. Mimi sikuwa rada kuingia kupiga koto. Ni ile madha after amefunga genje na baki ameita kiateka, kiateka amekuja mbio mbaya, amekuja na madhongo.
Ongeza sauti kidogo,
Kiateka amekuja mbio mbio, amekuja na mauchungu na anadai hiyo plot yake ibwagwa sana. Mimi hadi sikuwa rada nini na happen, unaona?
Yes.
Nimetulia tu hapo nje kwa gate. Nasikia muri wangu ameletwa hapo hivyo kama amebambwa na huo kiateka sasa. Anadai huyu boy lazima mtu ambie mlikuwa mmekuja kuiba ni?
Kuiba nini?
Kuiba nini? Na tulipogwa beating.
Mlipigwa?
Tulipigwa beating. Wakatuambia guy, wewe uko na namba ya mamako? Ambia guy, mimi sina gamatha lakini niko na guardian. Kaniambia guy, inawezekana tupatie namba yake tumdungie ndio tujue tabia zako. Saa sikupeana namba bado ikuwa rahisi, unaona? Si tumebonda bado wametugie beating, mimi kabaki aje? Mimi kabaki nimepeana namba hadi kasi kuiba nilikuwa naiba, unaona? Kupeana namba wakachachisha wakadaingie kijana tumemshika kwa ploti yetu akiiba. Walikuwa walishika kufuli ya mtu. Nikawa muri wangu aliendaga akashika kufuli ya mtu, kumbe mtu ako ndani. Kumbe mtu ako ndani.
Alikuwa ndani.
Mtu ako ndani nile amejifungia amedai acha niturie makejani kwangu, yeye kwenda kuguza mtu ako ndani. Mtu akaona movement akatokea.
Akatoka.
Washadunga tenje mtaa amedai huyu kijana hatuwezi waachilia huyu kijana, mwendeni stenje. Tunawagonga, tushawagonga sasa tunawapelekea stenje tu wa madi. Si hapo ndio nipeleka go stenje.
Hapo ndio yenyewe wale wenye nilikuwa nimedungia walirashigi wakakam. Lakini hadi kawa walikam nilikuwa nimegonga gongo kiasi.
Ulikuwa umepigwa.
Wakaorganize vile nitatoka stenje. Na sasa unasikia pale hatukuwa tumeenda kuiba. Nikitoka stenje sana ile nimejaa nare, unaona? Nimejaa gas na dai tu walai. Nimeshikwa na sikuwa naiba. Naenda kulipisha sasa ikue nimeiba sasa mwenye ananishika sasa seme enyewe mimi ni mwizi.
Niibe ukweli sasa,
Mimi ile tushachiliwa tumerudi mamtaa. Bado niko na ile uoga uoga kiasi juu bado naona jana nimetoka kushikwa jo. Asubuhi asubuhi masaa asubuhi asubuhi hivi ndo napatana na mamurio wangu ananiambia "Ai rada. Twende hivi tukatafute uradi. Sasa nimeumia mbaya. Twende hivi tukatafute uradi." Kuna kutafuta uradi, unajua ukiambiwa ndio utafuta uradi ni kwenda kumaliza tenje. Tumetokea hivyo tumeenda kumaliza tenje hivi. Hadi hatukuwa tumefika fine. Tumepatana na makarao. Kwanza ni kutoka mbio tena, unaona?
Yes.
Juu wenyewe unaona ukiwa mwizi hadi kuvuka na karao inakuwaga ngumu. Inakuwaga ngumu, yani ile unaona, yani ukimuona unaona adui, unasikia hadi damu imesimama, unasikia huwezi enda nombo.
Kweli.
Labda unyongoe uhepe. Ikabaki makarao. Na bado kwa kupatana na makarao. Si hadi tunatoroka turudi nyumbani. Hadi hiyo shughuli imefungwa hivyo hiyo siku. Hiyo shamba, tunadai hiyo shamba imeusi.
Tunaenda shamba ingine.
Tunaenda shamba ingine sasa. Tunaingia choche ingine. Ni ile tumeingia choche ingine, patana na fala, si ilikuwa gole fala tunapatana na yeye. Kwa choche fulani tusha agree tumedai choche fulani tukifika hapo. Ukinyongoa utakuwa kona fulani, ukinyongoa utakuwa kona fulani. Wa kwanza kishabamba fala wake. Si wote tuna rush kumuokorea. Kumuokorea. Tulikuwa natoka matenje yote time ikabaki tu tenje za expert, tu tenje expert ghetto, unaona? Tunataka tutoa katenje kanaenda tunapatia 3,000 hivi kwa broker. Broker 3,000 mko mtu nne, unaona bado mnagawana masoso hapo. Kwa hivyo mtosheki.
Kweli.
Inabaki mko mmegawana kasu saba saba hivi, unaona? Masaa ingine bado utatamani uingie marisa juu ile kichele ishaisha.
Kweli.
Ikabaki mimi nimeingililia shughuli ya kuuza ndomo.
Okay.
Yani nikimaliza nauza ndomo, nikimaliza nachukua mzigo ya ndomo. Nikiga shughuli ya kuuza ndomo, niliuziuzia mandomo. Ile nikisota naingia rodi. Ikabaki mandom sasa zimeusi. Siwezi uzia watu wa maeria mandom, unaona? Juu watu na medi nao ni madhago, unaona? Hadi mtu kuja kununua anaona pale nitaenda kununua niibiwe.
Niibiwe.
Kabaki mimi nimeacha hiyo shughuli kwanza. Sasa ni sin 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 sin.
Sin after sin.
Sin after sin kila jioni.
Bado mnafanyia mtaa, mjaanza kutoka mtaani.
Bado tunafanyia mtaa. Sasa ni ile vile nimegrow grow hivi patana na mamori hadi mamori wa Githare, mamori wa Kiamai, mamori wa mbalimbali ile, unaona? Mamori wanakuambia ah, irada kuna shamba fulani yetu. Nilikuwa huko kanitolea rada ja. Ilinifikishia hadi ki 15. Unaona for that time mkiambiwa 15K unaona 15K na sijachokea.
Pesa nyingi sana. Bana.
Inabaki ni bro kali waguzisha hiyo 15. Yaani unataka kuinteract na ule man sana. Akuonyeshe hiyo shamba yake, mwingie shughuli na yeye. Mwingie shughuli na yeye. Nile huyo Morio nisha interact na yeye, ashaniingiza hiyo shamba yake. Tumeingia kutoa maoda shamba hiyo shamba yake. Hiyo shamba yake tutoaga oda ile do ni tutokaga nayo kwa mtenje moja ya 10K. Mimi narudi ma area. Naona ile pesa yani nikaa mimi niko fine, unaona? Mimi hadi nikaa si mtu anafaa fanyage kazi akage tu makejani ametulia tu. Juu for that time hadi singefikiria hadi kufanya kazi ati fulani anaweza niandika nimfanyie nini, unaona? Nilikuwa najua guy nikiwa na do hivi nitafanyia mtu kazi aje.
Yes.
Nabaki kushikaga hiyo 10K bado nikarudi ma area. Ilikuwa ishaacha kuhuha kiasi. Nikadagia acha niuze mandom. Niendelee tu na shughuli yangu ya mandom hadi niache shughuli. Nimerudi ma area nishaamua nauzia mageng ndom. Niliuza like a month hivi. Mwezi kuisha hivi nikaonaga pesa imeisha, sina do. Unajua bado nilikuwa na invest ile pesa kidogo ile ya ni shughuli ikienda kuanguka hivi na amsha juu. Sikuwa interested na crime sana, unaona?
Ile yenye mwezi kuisha hivi nabaki sina stoko. Sasa kurudi kwa crime ndio nilipataga imeivano. Imevaa design hadi nilipataga mamorio wangu yani niliachaga kwa crime hiyo mwezi moja yani. Washanunua masenke ile mnapatana na mtu ako na senke anakuambia tu hey, rada. Twende hii. Twende hii vile tukiwa maraundi na mamorio wangu ikabaki giai. Ndugu wewe unaweza kanaliulizaga ndugu wewe unaweza kuwa spark fine. So ukishasikia spark ni ile ukiwa kwa senke unazivuruta tu.
Oh.
Nikusnachukua juu ya senke, unaona?
Okay.
Unasikia mtu ni spark, ukisikia mtu dhegi fulani anakuwaga ni spark, yani unajua yeye hatangi. Ai, mimi nikamwambia guy spark bado inaweza. Sasa hapo ndo tulikuwa tulitoka gadi ma area zetu d sasa. Tukaanza kuingia hadi shughuli area za outer. Outer ring road nyuma, unaona? Tukaanza kuingia shughuli area kaa hizo. De moja tuliendaga shughuli ya uta. Asubuhi tu mapema fine.
Kuja hiyo spark fine.
Ya kuvuruta matenje nikiwa kwa senke. Tushavuruta senke. Gari ikatufungia mbele, unaona? Na pale Outer Ring Road, pale outer inakuwa na one way, unaona? Sasa nile tushafungua road.
Service.
Tushafungiwa. Sasa driver anafaa apite huku katikati, aingie ile barabara ingine. Ndio tuanze kurudi.
Kurudi.
Ile yenye driver wangu kuingia ile road ingine, aliingia side C yake. Unaona? Sasa tunaenda hivi, magari zinakuja hivi. Na hakuna gari inaenda hivi, ndio sisi tunaenda hivi pekee yetu. Na senke imewashwa mbaya. Tukiwa kwa hizo harakati za kuhepa hepa, driver wangu huu niangushaga nabaki nimeumia. So unaona hatuwezi elewana na mandai zinakuja hivi na nika highway, si tunaenda hivyo. Driver wangu tu angukaga na yeye. Yeye vile tu amkaga hivi anaangalia pikipiki yake iko fine. Au ubaki tu amemaliza mbio mbaya.
Akakimbia?
Akimbia na senke.
Ah, akakuacha peke yako?
Akaniacha peke yangu.
We.
So na mimi bado nishaumia magoti, niko na ka injury na bado zinatembea tembea. Leo gari ilikuwa inatufungia, kuna design tulikuwa tushacha na ka distance kiasi ingeweza kutufikia. Hiyo masaa tumedunda, juu hadi kwa ile side nyingine kwa wrong side. Watu waliona vile tumeanguka. Hawakuwa
Na umeshika hiyo simu bado?
Hiyo simu nishachukua na nimeficha ile yenye. Hadi wakikuja wale wa kwanza kufika atajua kuna ni nini nilikuwa nafanya, atakuwa curious kuniokorea, unaona.
Kweli.
Wa kwanza ni kule alifikaga. Mwenye alifikaga akasimamisha ndae. Ni mwenye aliona vile tumeanguka.
Tumedunda.
Kabaki gie. Akasema rada ndugu, alikuwa boy fulani tu, ule boy boy hivi tu. Rada ndugu, namwambia walai nimedunda. Na ndugu ameniacha rahani. Ule boy sijui ni vile alikuwa anajua Sheng, juu angejua Sheng angenibebanga. Udangie ndugu amekuwa charani, yajui kwa chorani nini? Ajui kwa chorani ni kuacha mkimaliza tenje, unaona?
Oh, eh.
Ndugu amekuwa charani. Na naweza nikiweka wapi ni wapi hapo nikikuweka utakuwa fine. Na sasa hivyo ndo nitoka kwa ngori, niingianga tu kwa ndae yake.
Shwa.
Shwa ikabaki ameniweka yani pale pale karibu kufika mtaani.
Mtaani.
Na yeye ana rada hadi tenje nimeficha, unaona? Mtu nakaa kwa gari yani hadi anashanipatia ile first aid kit. Ana ukiangalia mtu bado ukiwa dhegi unajua huyu ana plans gani? Huyu ni kunifichia white ama anadai ninyongoleshe stenje, unaona? Maana namsoma soma naona tu maana ako fine. Au ni akaga pale fine. Shanifanyia first aid hivi. Kurudi maeria yuko yukaga nikane maneno hivi na huyo driver wangu, unaona? Yu driver aliniacha nikani dead. Kufika maeria tena ananiuliza, hey, ile tenje uliponea nayo? So unaona hapo maneno ilianzia. Kuniuliza kama tenje niliponea nayo. Mimi nilikuwa nimerudi nimemnyamazia na baki ni amenitrace, G3 ile tenje uliponea nayo. Kwanza tukakulia na nare. Tukakatiana, hatukusikizana. Juu mimi nilimwambia labda nikule peke yako.
Peke yako.
Juu uliamua kunitoka umeniacha kwa scene. Niacha nikule peke yangu, ikabaki hatusikizani. Kabaki saa mambo ya masenke kwanza nimewatoka juu nikiwa nimeona senke ile ilibaki gisizi rudi kwa masenke. Kaingia highway robbery. Sasa ni ile unapataga mtu amedandia niso hapa nyuma. Anafungua dirisha pole pole, ikitia nyuma, ikitia nyuma, anafungua dirisha tu the more inaenda. Kwa umeshika tenje hapo ndani anachapa anaenda nayo, unaona?
Kani kuingia porini anaweza kuingia bado tu hapo umekakitia nyuma, unajua kwani so juagi mtu amedandia hapo nyuma nini na kufanya, unaona?
Okay.
Sasa mimi nikiingia robbery, sasa mimi nilikuwa natoanga matenje kwa window. Kwa window za ndae, ikuwe ni wapi ni wapi.
Ikiwa kwa highway.
Ikiwa kwa highway ama kwa barabara tu yoyote sasa hiyo. Ni ile yenye pale tu na slow down hadi kani kwa highway kuna kajam hivi. Unapata yani kwa jam si barabara kuna design kwa gari ipande gari ipande hapo hivi katikati line. Mimi saa zingine unanipata natembelea katikati ya barabara kwa hiyo line. Unajua ukiwa kwa hiyo line labda pikipiki msumbuane nayo. Natembelea tu kwa hiyo line kawa wazimu hivi hadi mtu akiona design unatembea anaona huyu boy ni kani wazi. Ajui plans zako. Unaenda tu confirm kwa mandai ndani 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 unaona kwa hii hakuna, kwa hii hakuna. Ukishaona kwanza unasoma rada.
Kweli.
Unamaliza kifaa kwa window unamaliza. Mimi hadi hapo juu hapo juu niko namalizaga kwanza hizo area sana sana juu unaona hapo kishamaliza uingie ghetto hakuna mtu anaweza faka pale kukufuata eh.
Juja Road.
Ukishamaliza tu juu ushuke ghetto ndani hakuna mtu anaweza faka pale kukufuata. Nile nikitoga hizo matenje nitoaga tenje saya mbaya, mtu ananijua, unaona? Mtu ananijua na mimi sikuwa rada. Nile yeye ananijua mimi sikuwa nimeamua na nishatoa tenje nimehepa.
Nimeona.
Hadi ya kung'ang'ana kunifuata. Ibakige masaa mbaya. Ashaenda amechukua OB, ametokea maeria. Ametokea maeria ameleta bombrush, ameleta fujo. Anadai tu wenyewe mimi lazima nitoke. Lazima nitokee. Sasa mimi bado sikuwa nimeingia maeria, unajua bado ukiwa thug starehe ni mingi, kuingia makejani unaingia masaa mbaya. Sasa ni ile yenye natokea hivi napata kesi kwa gate. Si nile najua tu shughuli nafanyaga siwezi dai kuflat yoyote nikaribie karibie. Naangalia kwa umbali dem fulani nimuulizaga ananiambia ni wewe Chitiri
Ndio photo.
unatafutwa. Kuangalia ule man inabaki yako kandai nimekamesea. Unaona tu ndai unasema gazi inafanana kumaliza tu namaliza mimi nipone. Naona yenyewe ile ndai niliiona masaa ingi. Si ndio niingiaga Excel mitini. Naingia Excel naturia kama miezi mbili hivi. Kurudi. So na Excel ukienda unaga income yoyote.
Juu upigi shughuli.
Upige shughuli, alafu ile ndio ilikuwa ni kama first time yangu kuingia Excel. Pale ushago, pale sijuani na watu, unaona? Nilikuwa mara yangu ya kwanza, hadi sikuwa ingia Excel ingine. Ingia Excel nikakaa mwezi ya kwanza. Mwezi ya pili ikienda kuisha ikabaki gie haiwezekani.
Urudi tu.
Niko udu, ile udu yenye hadi kumanga ni blanda, juu yenyewe una shughuli yoyote unaweza fanya. Kabaki nimerudi mtaa, kurudi mtaa nilirudingi. Nikatafuta mori akanipigaga booster na doa ya kuanza kuuza ndom. Unaona bado sirudi nifanye shughuli yenyewe clean. Doa kuanza kuuza ndom. So unaona wale mamuri vile niliwacha na jembe hivyo ndio bado wako. Napata hadi vako ya crime scene ishatokea Dando, unaona? DANDORA crime scene hiyo vako ishatokea. Hadi sikuwa najuaga. Kumbe mamuri washaeko crime scene, unaona?
Wako ndani?
Wako ndani, unaona?
We,
Hiyo vako mimi sikuwa nimeacha gati, watu wanapigwa picha ka hujui na yeko, unaona?
Ni kwa Facebook.
Na kwa Facebook, Sikuwa garada, unaona?
Nakumbuka hizo.
Nile nimerudi nimepata mamuri wangu alishaka go crime scene.
Crime scene.
Na mimi naambiwa. Na sio nini kama ni big deal, unaona? Juu mimi naona kama iko crime scene na bado anatembea. Si big deal. Sasa kurudi hizo mandomu nilichukuaga ndio zilinifakapishaga juu nilichukuaga mandomu. Kuchukua mandomu inabaki watu nauzia, si watu wote, unaona? Sana sana nauzia madhegi, unaona? Kabaki hiyo story ya kuuzia madhegi ndo imeleta shida. Juu kuja kuchukua ndom kwangu wapatane na kifaa wanamaliza inakaa nikaa mimi ndio na insight, unaona?
Namaliza.
Kabaki mandom vile zilianza kuchachisha. Kabaki nimesunda white hadi. Nimedadi sidai kumaliza mavifaa, nimekaa kama area, lakini sasa nilikuwa nimeacha ile kuacha kumaliza vifaa, unaona? Ndio sina shughuli. Na sitaki kazi. Masaa ya jioni unanipata tu niko shughuli.
Kwa shughuli.
Masaa ya mchana unapata nimetulia hadi huwezi sema ni mimi. Nilifikaga pahali mamuri wakaanzaga kumadwa. Kuna big fish fulani maeria zetu alikuwaga big fish design tu.
Ndo alikuwa ananipiga ngabu, alikuwa ananipiga booster juu bado alikuwa gabigi kidesign.
Booster.
Nile ashasikia sifa za Jidhri, nasikia Jidhri siku hizi ni mfast. Si yule Jidhri tulikuwa tunadharau wengi, unaona? Kwa tushaanzaga kuchapa shughuli na yeye. Yeye yubakigi alikuwa anajitambua hadi akinikosa, akikosa booster anaenda peke yake. Sasa moja si ameenda kutoa order ya dando tu kwa esto fulani mairia tu zetu. Kapatana na makia wa fulani juu anamchua, wakamgonga na wakamnyang'anya kadikwara. Kapisto fulani ni alikuwa amejiundia gana konchi design, anakagongesha unasikia ni kama amecock. Na bado ile ni chuma, akikugonga ya mgongo unasikia yenyewe ni kai handle yenyewe. Kabaki gie mori wangu amebambo na makia amegongwa. Na wakamwachilia kuwa na ubana yeye. Kachaka ameambia makia meenda na yangu. Unajua watu walikuwa gachwani chwani kako na fake na uri.
Origi.
Watu walikuwa njemea kona mbili, akona fake na oriji. Akamwambia mimi yangu endagi wachani na nikam. Sasa kufika maarea si ndio akaorganize watu wa kumpiga booster akapanda nao. Mrio wangu hadi wakufikaga distance, wakuchupaga ka distance. Jua tu upatanaga na makia wako kukamu. Na makia wamepigwa escort na makarao. Si mrio wangu hawana rada. Makia watu wadangie ni ule boy, ule big man. Sasa unaona kwa gang yenyewe mtu akisema ni ule big man yenyewe na mko wengi, mtu atawindwa sana ni huyo big man. Unaona? Ikabaki huyo big man ameanza kuchapishiwa hadi makarao akamigi kwake direct ati na uzuri, unaona? Walimuonaga tu washambuo ndo ule washamchapishia juu alikuwa amemtafutaga kwa muda, unaona? Washamchapishia kakuaga wenye wako nao sasa ni wahepe. Bado design alikuwa big body, bado angededigi kwa urahisi.
Alishutiwa wapi?
Alishutiwa sijui ilikuwa tumbo ni ya wapi ya kwanza. Kupigwa ndenga yake na baki sasa sisi ni wenyewe walikuwa wamekuja kama booster kurudi mbio mbaya chini kwa chini. Lakini wakiangalia wanaona tu bado boy kwa msafara kwa kukaa. Kwa kukaa. Si zile mingi zinachapwa. Zinaemiwa kwake. Akisema ni afike maeria, afike maeria. Hali ilikuwa gambaya. Pale nilanga kuchukua getaway. Ilikuwa aruke kwa ka building like about 3 feet, 3 feet aruke chini ndio aweze kuingia ingia. Sasa kabla hajaruka yubaki karao amemue mguu, akamwemgia mguu. Sasa badala ya kuruka akadunda mbele, akadunda na huko chini. Makarao ni ile yenye walifikaga ikakuwaga wajafika ati wamuokore. Wamefika na wakaongezea zingine. Akafanya murio wangu kichungi. Makarao ile washaanza kumsaksua saksua, upataga shopping bag fulani alikuwa amevaa kabag hivi. Shopping bag. Ameweka shopping bag mbili hivi, moja ameweka macoins na matenje. Ingine ameweka manoti, alipatwa na exhibit tu ya ganji sana sana.
Alipatwa na exhibit.
Ya ingine ameweka manoti, alafu juu amewekelea tu chipo hivi hapo hivyo juu ya bag yenyewe ile ya kusunda white. Makarao ojilianga hiyo do. Na boy alikuwa asha dead hiyo vile alidunda. Alikuwa asha dead, hakuwa na haja ya kumuongezea zingine, lakini ni ile yenye anaona hii familia inafaa inalipa. Inafaa inalipa, unaona? Yenye unasikiaga mchuma vile tunasikiaga lazima ulipie moja moja, unaona? Ufanya go kichungi hadi akichukuliwa hapo. Ile nilimwangaliaga tu nikadegi hadi nimereform, eh? Nikareform kwa muda, unaona ukida una reform na ujaamua una reform kwa muda.
Kwa muda.
Nikareform kwa kamuda hivi, ile picha hadi ya ndugu yangu nitoke kwa kichwa. Umetulia tu hivi ukikaa unapiga hesabu ya ndugu yako mlikuwa mnaingia naye shughuli vile alibaki.
Kidogo.
Wewe kubaki bado ilikuwa mshongo wa shughuli. Shughuli niliendelea.
Ehe. Uliendelea tu.
Niliendelea.
Eh. Ehe.
Sina kuaga mwili wako akishadedi akiwa mwizi na inasemekana tu maiti azoe kaburi tu wenyewe.
Time yake imefika.
Yenyewe hakuna vile naweza do. Kakuaga mimi nimerudi kwa scene. Sasa kurudi ndio ilikuwaga blunder. Sasa kurudi kwa scene kakuaga hiyo time ilikuwaga kwa scene makarao wakuaga wengi wengi, unaona? Dando ishakuwa hotspot, unaona? Hadi karao ni ile akikuona Dando hataki kukuona area ingine. Eh? Ile yenye mkipatana na karao Dando akuona area ingine utamwambia nini unafanya huko?
Ukae huko Dandora.
Hawezi kushikia Dando, lakini akikuona area ingine atakushika. Ilikuwaga kakujaga ikafika hivyo.
Kufika hapo sasa mimi si bado niko shughuli nang'ang'ana, bado nang'ang'ana nasumbuana na makarao. Nimekuwa kunyambishiwa ni kaka deila, unaona? Mkiwa shughuli yani ile mnapata tu na karao kimakusudi kuchapisha mmezo hadi yani nishazoea nimeacha kuona nikani big deal.
Mazoea sauti ya bunduki.
Unaona round one ile baki ilikuwa kusikia imechapwa hadi unaisha nguvu miguu, unaona? Mimi nilikuwa nishazoea sauti ya bunduki ni ile nikishasikia imechapwa. Sasa mimi nilikuwa najuaga nikimbie nipige nikihepa kuliko ile yenye ati nilikuwa nimekaa tu nimepigwa ridhe, unaona? Kakuganishazoea hiyo sauti. Lakini bado hiyo sauti hiyo kuumaga. Ukishasikia hiyo sauti lazima ukiwa dhegi ung'ang'ane ufike pale umesikia hiyo sauti, usikuwe ni morio wako amebaki, unaona? Leo unaweza kaa tu hivi dakika kidogo nasikia fulani mlikuwa mna ule fulani mlikuwa mnaijaga naye shughuli ameba na amekuwa naye dakika kidogo hapo, unaona?
Umebaki.
Lazima mtu akimado na una time ilikuwa una rush, juu unajua mamuri wako karibu wote ni madhegi.
Kweli.
Isikuwe amebaki ikabaki wewe ndio na umeangushiwa ngori ati wewe ndio unatafutwa, unaona? Ile hiyo kuona na mamuri wamededi kwa yani hadi saa hii mimi nikienda mazishi hivi siwezagi hadi kwenda kuona body viewing, unaona? Nishagaliaga mayuto amemadwa ghetto.
Umeona vijana wengi kama wangapi hivi?
Nimeona maboi wengi yani. Mimi hadi kazi wenye nilikuwa nachapa nao shughuli. Nilikuwa nachapa nao shughuli nikaa wanne hivi, unaona? Lakini saa kando na wenye nilikuwa nachapa shughuli.
Kuna wengine tu wenye walikuwa wanachapa shughuli lakini hawakuwa wanachapa na wewe.
Wenye tu wale tu namjua tu wenyewe najua. Au nikawa saba hivi na wajua wale wenye. Najua tu wenyewe ule ni fulani alimado wenyewe na tuko tunachapa shughuli na yeye, unaona? Au tuna include kama ndugu, unajua unaweza kuona kana mtu base moja mchape shughuli na yeye kidogo nasikia ameshandwa. Huo ndugu juu wenyewe mlikuwa base moja. Mandugu wao angushago. Wa kwanza sasa, kwa pili sasa kuangushwa ndio ilibaki nimeanza kuingia uoga sasa, unaona? Nikiwa miang hadi maboa big walikuwa wananiambia ingiangi uoga. Hadi mandugu wako kumado nini. Mwambia walai mimi siingiangi uoga.
Uoga.
Nakuwa nimejikaza, namwambia ai toka mother dedi. Mi siwezi sikia uoga.
Uoga.
Siwezi sikia uoga. Juu kama nitaenda pahali yako, unaona? Nikalikuwa nishaamua, nisha make decision, nimedai toka mother dedi mimi hadi naweza mfuata hadi masaa yo.
Yoyote.
Kendaga hivyo bado tunamaliza. Muri wa pili wangu saa kubakishwa ndio tulikuwaga na yeye. Ile yenye si tulikuwaga sin saa tulikuwaga utawala. Ile tuko juu ya senke, murio wangu ameshukia, tumeshukia na yeye. Ile mbio kwa zile harakati za kurudi kwa senke, mdandi ya senke ndio anze safari tena watu raani. Muri wangu mraia wako kwa maana yeye. Unajua mraia akishakwama na murio wako uwezani.
Uwezani. Unabidi wewe uhepe tu.
Inabidi tu ujitoe rahani, baki tu wenyewe. Ukienda tu wenyewe ushafikia senke, umesikia yeye hajafika hadi hajakalia, umejipindua umeona machozi huanzaga kudodoka hapo. Wenyewe mraia si wa rahisi. Mimi mamurio wangu amepigwa mraia. Hadi nikaa hiyo kitu ndio ilikuwa inanimotivate nisiwahi dai mchezo wa mraia. Hadi wengine ile yenye amebaki tuseme alikuwa na mengo anatoa, ashaanza kutishia ashaanza kuambia hey, mwenye ananikaribia na muua, mwenye ananikaribia na muua, unaona?
Raia. Mengo ni bunduki.
Mengo sasa ni kisu, unaona?
Kisu.
Mwenye ananikaribia na mdunga, tuna dedi na yeye. Tuna dedi na yeye. Sasa ndio ilikuwa inafanyaga hadi sasa mimi nikiwa kwa crime kushikwa na mraia, hiyo ndio kitu ya kwanza sikuwahi tamani, unaona? Ile yenye unasikia ga niko pale fulani nimeshikwa na mraia, unaona? Mimi sikuwahi bambwa na mraia ati nimebaki hivi mob, unaona? Jenye mimi nilikuwa najua ikishafika ni serious time, ni masaa ya mbio. Ni mguu yako ikuokore, ni mguu yako ikuokore.
Ukone.
Huo muri wangu penye alidedingi huo wa kugongwa na mraia mwenye tuliachaga na senke. Tuendaga tunamzika. Lakini sisi si wenyewe tulirushaga mchanga. Ibakigi makarao amejaa. Makarao amejaa. Alafu mtu akiwa amemado akiwa dhegi makarao anadangiai. Mbwadu asirushiwe kurusha mchanga. Wanaweza kuwa wanaendeleza ile shughuli yao ya Gaza.
Yeah?
Ati ya Gaza. Wanadai ati sijui kuna masacrifice wa Gaza huko ametoaga, unaona?
Lakini mimi kusema ukweli, hadi Gaza nimeingia mingi aje. Hakuna sacrifice itolewa, hizo zinakuwaga tu myths, unaona? Hiyo ni myths, unasikia ama boy akienda kuzika huyu mwenzao hadi kuna sacrifice huko ametoa, unaona? Wagaza kitu tunakuwaga nao ni ile heshima, unaona? Hadi murio wenyu akizikwa ile ndio anazikwa, mko hapo karibu na shimo, mwenye mchapiriria kofia, unaona? Akisha the moment mwili imefika chini, mwenye amechapiria kofia hafai kutoa, baki nao ameshika. Eh? Kani murio wako ilikuwaga unatoa kofia unamwachia ka good luck, unaona? Mbaki ni uradi pande yako. Ikabaki gie makarao amedai maboy asiruhusiwe warushe mchanga.
Mchanga, eh.
Washa occupy ile base ya shimo. Mbaki hadi wewe ukiwa boy uone makarao washajaja pale kwa base ya shimo, hadi huwezi karibia. Especially kama murio wako alikuwa amemadwa akiwa dhegi, watadem mlikuwa mnaiba na yeye, unaona? Huwezi karibia, kabaki gie makarao ndo ameshusha murio wetu. Wamemfanyia kila kitu. Mimi nikitoka hapo nitokaga na maswali, najiuliza tu maswali ile yenye kadhaa na zikuwa hivi. Yaani unazikuwa yani design hadi haina heshima, unaona? Mnaingia mazishi, mnaingia mazishi ya malizi dakika 30. Mshaingia mazishi mmekaa dakika kidogo. Mmebomborushwa na makarao, eh? Mamurio wako wanabambo siku ya mazishi, unaona? Hiyo kitu kunifurahishaga juu hadi kuna mamurio kadhaa walibambango hiyo hiyo siku ya mazishi, unaona? Ile kueliminatiwa tunasikia karao tuseme meshi kukumaka na dai yule boy amekuja mazishi akienda mimi narudi na yeye. Narudi na yeye. Mi sikubambangwa. Lakini kuna mamuri wangu alibambangwa siku na isigi, unaona? Nikirudi narudi tu najiuliza maswali, najiuliza walai. Kai ndio design taziko, crime ni ya nini? Kufikaga mtaa bado. Wajua muri wenyu akisha dedi wiki moja iishe, wewe mshamsahau. Wiki moja tu ikishaisha hivi mshamsahau, ushasahau.
Msharudi kwa shughuli.
Usharudi vile usual nabaki ndio survive labda lazima umalize matenje. Wenyewe nao pale ghetto shida inakuwaga tu moja. My young youths wanaga opportunities za kashughuli kashughuli hivi kidogo. Na my young youth wa ghetto ndio wanafanya wenyewe wanapo shughuli shughuli kidogo juu wenyewe pale hivyo life si rahisi, unaona? Mayouth wa ghetto wanafaa wakiwa wadogo wadogo hivi hadi akapata kashughuli kachwani hivi, unaona? Bado imemuweka asifikirie sini. Unajua mtu anakiana ganji ana hadi bob ndo anapiga hesabu anaona sina ganji, siwezi omba mtu, labda niende nikamarise. Alafu ghetto kuna kuwaga na slogan fulani, mwoga akuli.
Mwoga hakuna.
Mwoga akuli, unaona?
Mwoga?
Akuli.
Akuli,
Mwoga amangi. Ambapo hakuna vile ningekaaga pale base, kila mtu ni thug. Mimi nimetulia, nimedai mimi ndio last sasa. Sisi toa rada, unaona? Mtu atokee huko na rada zako akuja kuhesabu pesa zake hapo ukionaga. Ukimwambia rada ndugu ni buy hadi lunch. Kama muri wako atakubaia, kama mtu anakujua, lakini kuna wale tu atakwambiaje? Solida umereform. Mwoga Mwoga akuli.
Akuli.
Unaona kisha kwambia hivyo inabakia hadi una story mingi na yeye. Kabaki crime bado imeshika sana juu bado mimi ni young. Si hakuna pale naweza enda nitishe mboka niambiwe wewe chukua ika fanyaga hii mboka ya kila leo, unaona? Hadi kamboko ukipata unapata kamboka kaso tatu hivi umehamisha mtu. Umepata so tatu. So tatu kisi kitu ukiwa pale ghetto unaweza mangadi siku mbili, unaona? So tatu utamanga leo. Leo iishe, kesho lunch Kesho Siku mzima, unaona?
Leo pigia kaso. siku mzima.
Sasa so tatu hadi ukipata unapata lazima ni maintain.
So ukiwa na 700 hiyo ni wiki mzima.
Hiyo ni wiki mzima.
We.
Ile unang'ang'ana survive.
Hiyo unakula asubuhi na jioni ama Saa 7 peke yake.
Wapi? One meal.
Oh.
Asubuhi utarauka tuseme ukule ukunywe tu kachai hivi na tumandazi tuwili twa 5 5, unaona? Kwa hiyo so itabaki baki umesema ndatafutililia zingine zinijazie hadi saa Kitu ghetto utambulika hadi si lunch sana sana.
Sapa.
Ikuwaga ni sapa juu sapa unajua usingizi huwezi ona ka hujamanga.
Sapa. Kweli.
Inabaki ye ndukumanga sapa. Nabaki mayouth pale wanahangaika ile yenye anaona saa mimi Unakaa hadi wiki moja hivi hujapata kauradi hadi kachwani, unaona? Unabaki unapata hiyo tu anajiwaza anaonai. Na fulani anaingia shughuli. Eh? Fulani anaingia shughuli na hajaibaki. Na anasiri fine kumanga na manga fine, luku anapiga, unaona? Bado kutamani life ya mtu si fine.
Kweli.
Juu pale ghetto madingo ndo amekaa fine, unaona?
Ndio wanaishi maisha poa.
Madingo ndo anaishi maisha fine, unaona? Kisha angalia ule dingo. Hadi saa zingine umetulia tu hivi kasi watu tulifahamu unapata watu wanapiga stori za dingo, unasikia?
Watoi.
Watu wanadai dingo fulani, dingo fulani kwanza hiyo ruku yake uchapaga. Natamani kuwa kae.
We.
Natamani kuwa kae, eh?
So anawa inspire. Inspire watoi.
Anakanikana inspire, unaona?
Yeye ndio role model wao.
Unaona?
Because kwa life yao hawajaiona mtu anachapa luku hivyo.
Wajeona mtu anapiga luku hivyo. Wajeona kani mtu akiamua kumanga na manga fine hivyo. Na ati amechokea hiyo kazi, unaona? Yaani wakidi wa ghetto wajagrow wakijua gaje kitu yako ni ya kuchokea, unaona? Ukishaona dingo fulani ana manga fine, anavaa fine, ako na do, akiitishwa hii akosi, unaona? Ukipatana naye mwambie nipige chwani, akose kupiga chwani. Inabaki hadi umeingia ukuwe dingo ndio hadi upige luku fine. Uweze hadi kupata shuksha yako ya asubuhi saa 7 na jioni, unaona? Nabaki mkidi ameingia kwa udingo. Na pale ghetto wale wakidi wengi wameingia kwa udingo juu ya vitu kaa hizo. Unapata mkidi akiwa mtoi hakuwa anapata chakula ya kutosha, unaona? Unapata alikuwa na hata meals zingine. Ana vitu za kutumia tumia hivi, unaona, ana basic needs. Akirudi kwa makejani anaangalia, anaona mwenye wanaishi na yeye, design pia yeye ana sofa. Unajua kitu hadi mimi nikiwa mkidi, kitu nilikuwa nafanyaga hadi sana sana nisiingie kuitisha relative ganji. Nikipiga lap hivi niingie makejani, naona vile yeye ana sofa hadi Kenya yani nilikuwa nimuombe, Kenya hadi nilikuwa niombe napotelele.
Unaona pia hali yake ni noma zaidi.
Napiga hesabu ai kadi ana sofa, sasa inamuitisha apate. Chatu nyama zio riba nisimuongezee ma stress.
Ma stress.
Ma stress inabaki yeye. Kama huwezi itisha mzazi wako, unaona kazi. Si labda uingie ukaibe. Saa mi hadi nikistepigi sikuwa nadengia hadi hiyo kupiga piga luku sana, unaona?
Kuna dai tu kudishi.
Juu hadi mi naona tu aje, haina haja nikaele fine mtu wa mtu pahali, eh? Ananiangalia anasema natamani kuwa kaa ule mtu, eh? Ajui kitu mimi hufanya. Akikuja grow grow, eh? Ajui ai mtu fulani huko gadingo, eh? Unaona mimi hadi hiyo ku grow grow kujuaga big fish fulani huko gadingo alikuwa muri wangu wa big fish. Mwenye alimadanga kabaki ge ule big fish huko gamuri wangu nikipatana naye. Ile nikimgotea mimi nikamkidi, unaona? Namwambia ai sasa dunia kembere leo. Ananiambia aishikadi mbao, aishikadi chwani ndo kamange. Inabaki hadi mimi naona hii yule big fish fulani anaishi life fine, unaona? Ile ukikuja kujijua unajua wenyewe ule big fish ukuwa gadingo, eh? Nabaki yai. Ukienda kuingia udingo unaona ni kani mbaya, lakini unaona hai kule big fish fulani ufanyaga udingo na hadi wale wako, eh? Ana survive. Yenyewe udingo si mbaya.
Si mbaya.
Sasa ukishasikia mkidi amedai udingo si mbaya. Hivyo na mingi kwa udingo. Alafu pale ghetto kuna udingo mingi hadi hiyo kudandia dandia maroli huko, hiyo mimi nimefanya. Unapata unadondia roli. Hizi maroli za mchango unapata kuna zile mamlango hazikuwagi zimekazika fine, unaona? Mlango tu ikiwa mzima, unapata imebeba asset ndani, hiyo kudondosha bado. Unaweza kuna wamorio wengi hadi wamededi wakiwa hiyo highway robbery, unaona? Hiyo kudondosha mavitu kwa roli unapata yeye alidondoka kivibaya. Akadunda, akadunda udua, akabondo, unaona? Kuna mwingine hadi nishai witness tuko ndani ya ndae. Tumeenda hizi maeria za Kamulu. Area za Kamulu huko
Kangundo Road huko.
Huko sasa ndio kuna kuwaga na mabado maendo baroda, unaona? Hawadai kujua. So naamini ile nishaingia nimegoteana nao. Nimetulia, ndai tufikishe pale tuna ile tumedandia ndai. Sasa kamurio fulani kakismata hivi kalidandianga ndai. Tenje imejichora.
Sasa ile jeshi ya Kamulu juu huko ni kwao, si hatuwezi maliza huko na tuko kimoja. Si tukae tu watch, juu hakuna kitu tunaweza fanya. Na tuko na kaboi. Si ama maboy hawezi tuletea za udu. Unaona? Nabaki tunaangalia kenye wanafanya. Kaboy kalionaga tenji yangu itaenda, tenji yangu itaenda. Kaboy kalijirushaga kutoka kwa hizi gari zubebanga mawe. Kujirusha. Jirusha ndai kwa speed. Hadi kabla hajafika chini roli ndio hiyo ishakuja imevuka na yeye. Inabaki yeye. Unaona crime si mchezo, inabaki sasa hapo ndio unaanza kuona kumbe kumada mtu hadi ni rahisi, ni vile hatuonagi.
Ni rahisi.
Inabaki hiyo ndai tena ile tumedundisha hiyo yenyewe wamedundisha mtu, inabaki imeenda kama imenyongwa stage. Unajua ataenda na low speed, ataenda na high speed. Inaitagwa highway robbery juu hadi akiwa high speed lazima uruke.
We Huna option.
Lazima uruke hadi akiwa high speed, hakuna option. Lazima udondoke.
So pia wewe unaweza dedi anytime.
Pia unaweza Pia hadi unaweza dedi.
Yeah. Okay.
Hadi unaweza enda kuishika kushikia ma emergency brake udedi. Unaweza enda kudondosha mlango hivyo vile tuko nadondosha mlango. Udondosha mlango udu mwangukia nayo.
So sasa hivi umeacha crime for how long?
Sahi na like 1 year hivi and a half hivi toka nature crime. Na ni after morio wangu kubakishwa. Au endaga kuiba na huko kwa Kibombe lango nile tumetoka Menga mazishi ya morio wetu fulani. Tumetoka Menga nile tuko kukam. For that time hatukuwa tunajua Lang'ata inakuwaga order ni shoot to kill mwezi yoyote. Ni ile tushazika morio wetu tuko kutokea Lango, tuko kukam. Hatukuwa tunajua hadi order ni gani, hatujui hadi makaraoko vako zao ni gani, tukajua senke. Tushazika mgenga tumedai ai mgenga alimalizwa na wizi. Ai, hii road sasa ndio watajua tukirudi ni kunyamba tukiendaga maeria. Sasa unaona tu kama senke mingi ni ile yenye tumedai ni kushuta tukiendaga maeria. Ile tushatoa riang ya kwanza jo. Na alafu mkowe masenke zina konfesiana, unaona?
Kweli.
Na senke imebeba kadere na mtu mmoja nyuma, kadere na mtu mmoja nyuma. Yenye senke za sina mwezi enda zaidi ya mtu tatu, kadere na mtu wake nyuma. Muri wangu kwa gasenke ingine yubakigi yeye ametoa kifaa.
Kifaa.
Kadere wake akateveva akateveva, si ameenda kurudi kwa rodi. Upata na gana ndai. Ndai kikam. Sasa yana rada ni ile yenye ashatoa kifani kung'ang'ana rudi kwa barabara ndio shike highway fine. Aingie ingie. Kurudi kwa road kumbe hajaangalia side mirror fine. Muri wangu smash wago nabaki amededi, lakini kadere la zago hosi miezi kadhaa. Alirisingi yeye, lakini murio wangu ilibakigi yeye zi rise. Juu tu ya crime. Tunapiga hesabu tumetoka kuzika mwingine tena ni mwingine tunaenda kuzika.
Kuzika.
Ni ile after kutoka hiyo Menga sasa tumefika maeri ama stories zishafika. Wale maboy walikuwa lango na senke kuzika fulani alikuwa ameenda kumarisa. Kufika sasa ni kila mtu mnapatana na yeye anakugea advice. Anakugea advice hadi wale mareformist wanapatana naye anakugea advice anakwambia walai buda. Tabaki tumechorea hiyo vako. Unaona design tumepoteza wengi. Alafu kitu hiyo magama boy dando ama kitu yoyote nikusikia boy mwenzao ameangushwa, unaona? Hiyo kitu hukuwaga painful.
Juu unaona hata wewe unaweza anguka anytime.
Hata unaweza anguka hadi ukishaiba upate hadi 20K. Mimi nishashika 20K hadi nimetulia base hivi, nimetulia nayo 20K ya. Lakini 20K yako hadi huwezi kula na amani, unaona? Ai, unaona?
Uko na wasiwasi.
Uko na wasiwasi. Ile yenye unatoa chwani lakini bado unaangalia angalia rada bado. Kusikuwe na mtu anakusoma ama kusikuwe na mtu anatokea kumalizia, unaona? Hivyo ndio life ilikuwaga challenging bado. Kukaa mzee wangu amededi hii mwaka tu mwezi wa 3 hapo.
Mzae.
Mzae sasa. Amededi hii mwaka mwezi wa 3. Sasa ikabaki gie, nilikuwa nimeachaga tu crime last year akiwa hai. Kuna dada alikuwa amezago ameniita amenibongesha kaboi wake, nikaturia crime. Sasa unaona after amepass singeweza kuendelea na crime. Kabaki sauti ya mtu aliye walio wafu dengi unaiheshimu.
Kweli.
Kabaki tumepatana na maboy fulani walireformigi ojitaga Hustler Kanairo.
Kanairo ya
Ama boy bado walichezaga part big. Mimi vile ni reformigi mzee wangu amepass. Organizing hadi ananipeleka mazishi kunionyesha yenyewe. Si give up, rudi kwa scene, unaona? Kidogo kidogo nikienda hivi kurudi kwa scene, unajua bado hadi scene kitu bado naambiaga morio wako. Unamwambia, "Hey ndugu, unaonaje? Sasa pale maisha imekufikisha. Unaonaje? Unaona?" Aye anakwambia, "Mimi niko fine," unaona? Nabaki namwambia, "Hey, mimi ndugu naona ni kana dai kurudi pale pale. Mimi niko uduni kana dai kwenda kumaliza kimo. Niko na kumaliza kimoja." Ndugu atakuokorea akujenge nyako nao little, unaona?
Leo.
Juu yeye hawezi kuokorea upate kazi, unaona?
So the biggest challenge yenye mko nayo pale ni kazi na opportunity.
Kazi na opportunity.
Hizo ndo hazipatikani kabisa.
Kazi na opportunity juu nakwambia shida iko, unasikiaga si wa ghetto tukienda pahali. Unaambia mtu aje hadi aje kuona kwa scene, je chapa shughuli yoyote hadi kawe ni mholi, wewe ni wa ghetto, uende uambie kwa donga. Anaitisha interview, ushamwambia mimi natoka Dando. Atakwambia atakudungia tenje.
Anaogopa.
Hivyo ndo alikata riba yako. Ushamwambia mimi natoka Dando, atakwambia nice to meet you, nitakufanya kukudungia Nitakudungia simu.
Simu.
Unapata yani Dando huko kule ghetto mayouth wako wengi, wako idle, unaona? Na si ati ni kukosa kazi wanaweza piga. Bado unaona mayouth ghetto wakatafutiwa kazi wale wako idle idle hivi, unaona?
Inaweza sort mashida nyingi sana za crime, eh?
Inaweza solve, inaweza solve za crime kwanza sana sana. Ukipata ni kazi za gava zinakam, eh? Ka tuseme kazi mtaani hivi, unapata kadi mli apply wengi, eh? Wale watu wengi wanachukuliwa ni wenye walikuwa last time. Unaona? Inakuwa hadi hao maboy basi wako crime wanaonaje? Tunaacha mbona, eh? Kenya hadi tuna apply shughuli za gava. Inabaki wenye walikuwa tu hapo ndio wamerudishwa. Inakuwa yani ni kaa kazi ni connection. Tunafanya sana sana mayouth kaa sisi tunaingia kwa crime pale ghetto.
Kweli. Wow. So saa hii hujakuwa ukifanya crime, umebadilika kabisa.
Sasa hii for 1.5 year mimi sijakuwa nimefanya crime.
Hey, congratulations. Na unajihusisha na shughuli gani?
Mi nilifunguanga biashara ya kuuzaga tu official hivi. Tushati.
T-shirts.
Si t-shirt, shati, zile official hivi.
Official, zile official. Unazichukua Gikomba?
Nazichukua Gikomba, mimi nazishukisha tu hapo ghetto hapo Dando.
Kuna base yako?
Nimefungua kibanda hivi, unaona vile tuachaga hiyo shughuli ya udhagi hivi. Ilibaki Dando ni magrao mi.
Mingi.
Acha tung'ang'ane, kila mtu agrab pahali. Pale hadi kutakuwa na lipo usiage vitu zako, unaona?
Kweli, yeah.
Kabaki kitu tumegrab grab hivi shughuli. Shughuli huko fine, lakini saa zingine ni hard, unaona?
Yeah. So kwa siku poa unaingizaga pesa ngapi?
Kwa siku poa naweza pata hadi naingiza 15 hivi. Unaona pale bado ni ghetto maluku hazibaiwi kila siku, unapata leo siku imeenda fine nimeingiza 15, unaona?
Kuna siku unaweza kosa kabisa.
Kuna siku unarauka hivi asubuhi na unapata jua imewaka. Hujauzia hadi mmoja, unadi za kiroma.
Kweli. Kweli.
Kwa kuna mandugu amereform ndo na trace unamwambia ndugu, mimi nipige booster hapa.
Kesho ndakusort.
Kisha ndakusort, unaona? Saa zingine hadi kunaenda hivyo kuna kauka kaa wiki hivi.
Wow. So unaweza ambiaje mtu sahii ako kwa crime, amekataa kureform, ameshindwa kabisa?
Mdogo kwa crime naweza mwambia tu aje. Kila mwezi inasemekanaga na siku yake.
Siku yake.
Kwa hivyo wewe ni reform kabla siku yako ifike. Una reform kabla siku yako ifike. Je, siku yako ikifika, utapatiwa chance ya ti mageng wa reform, unaona?
Ni hivyo.
Na bado ukakuwa unadai kureform na bado hujaweza kureform, unaona tu mtu anaweza kucancel, unaona? Bado hiyo organization inaitwa Hustler wa Kanairo. Tukisha kureformisha ureform wenyewe, ushatikia kureform, hiyo ni decision unafaa kumake kwa life. Unadai kureform, utakaa kwa kayo group yetu Hustler wa Kanairo, kuna wale wako ready, wako prepared yani kukusaidia, watakubongesha yani wakuonyeshe umuhimu wa kuacha crime.
Kukusaidia. Nice, nice. Wow, tumekuwa tukipiga story Na one young guy who was actually into crime but later reformed. Asante sana kwa kuja, na nina imani kwamba kuna watu wengi ambao wamejifunza vitu nyingi na historia yako. So kama mtu pengine amekuwa inspired na story na angependa hata kusupport ile biz yako, angependa kukuongelesha, ama kuna mtu ako kwa crime anataka kukuongelesha, namba yako ya simu ni gani?
Namba yangu ya simu ni 0726 87 111 3.
Okay, that is the number and it's actually on your screen. Tulikuwa tukipiga story na unasema jina ni Karman?
Karman Russell.
Karman Russell. Eh? Na thank you so much for coming once more. This has been episode 4 of Ghetto Crime Series Season 3. Make sure you do subscribe for more. Thank you so much for watching. Kama umetazama video mpaka mwisho, please do comment and tell us what more you expect from this channel. Mimi ni Presenter Ali, your entertainment PA. The is for amazing. I'll see you guys in the next video.